Amare Media, ulimwengu wa burudani.
Fiston ukimwangalia ndio alikuwa anaonekana anautaka mchezo finali, lakini wengine wote walikuwa ni off game. Aziz Ki obvious huwa anamwambia kocha Nabi, always namwambia kocha Nabi, why Aziz Ki? Aziz Ki hakulipi kilicho bora anapoanza mechi kubwa kama hizi, kwa sababu obvious huwa ni mtu ambaye ni overwhelming na pressure. Pressure huwa inamzidi, unaelewa? Aziz Ki leo angekuwa bora endapo angeanzia sabu, akatoka dakika 70 au 75 au 60 obvious. Lakini angalia amecheza nyuma ya Fiston Kalala yeye kama namba 10. Lakini angalia amepoteza mpira mingi kuliko wachezaji wengine wote ndani ya uwanja. Mipira 8 kapoteza Aziz Ki. Unaona vizuri? Na angalia hata set pieces ambazo amezifanya Aziz Ki. Set pieces nne zote zimekuwa 0. 4 0 0. Ambapo obviously ni tofauti na michezo ya nyuma ambako Aziz Ki ni mzuri kwenye set piece. Umeona? Wao set piece moja wamezaa goli ya kichwa, goli la kwanza ambalo limefungwa kwenye eneo ambalo amesimama Dickson Job. Ina maana kwa kuna poor marking ya yule striker. Unaelewa vizuri? Lakini angalia ambavyo Aziz Ki alikuwa akikaba timu. Timu ilikuwa iko locked baada ya Aziz Ki kuwepo ndani. Alikuwa haifungui timu. Hata chance creation zilikuwa chache Aziz Ki alipokuwepo ndani. Chance creation zilitokea baada ya Morrison kuingia ndani. Ndio maana akatoa assist moja nini ya goli. Ina maana kuna ile phase of attacking, ile article ya finishing, chance creation ndio aliitumia vizuri Bernard Morrison na kuzalisha nini? Kuzalisha goli baada ya Aziz Ki kuwa nje ya uwanja. Kwa Aziz Ki angeendelea kuwepo leo Yanga angetoka sifuri hapa. Kwa hiyo squad selection, game approach ya kocha Nabi ndio ambayo amempa matokeo mabaya ya mechi ya leo. Ukiangalia hata katikati combination ya pivot ya Mudathir Yahya pamoja na Nick Bangala haikulipa Yanga. Walikuwa wana uwanja wao kucheza, sio uwanja wa mechi ya kushindana. Walikuwa wanacheza kuja kwao kwenye deep line, kushuka chini, kutoka mstari wa katikati kuja chini. Lakini kuna kulinkage team iende mbele, wapeleke mashambulizi kwa Tuisila Kisinda mpira wide, au wapeleke mpira kushoto kwa Musonda, au wapeleke mbele pale kwa Fiston Kalala. Hilo jambo lilikuwa lipo. Kwa wale jamaa walikuwa wanaona, mbona huyu mtu kila mpira akipata Yanga wanampelekea Fiston Kalala, wakamaki kiharaka, kwa haraka haraka. Okay, huyu ndio captain wao, ndio mtu anamtegemea. Ina maana kila Yanga wakishika mpira kuone kufanya Musonda na Fiston Kalala na waliwadhibiti, tuliona kila kipelekwa mpira wamezuia, wamechukua mpira, wamepoka mali, wamefanya interception, wameondoka. Wao walifanikiwa hapo. Kwa hiyo ambacho anatakiwa kufanya kocha Nabi, kwanza Aziz Ki hakupaswa kuanza, lakini pili kutokuwepo kwa Khalid Aucho katikati kumekuwa ni shida kwa Yanga. Kwenye kiungo wa Yanga imekuwa haijatawala mpira, mpira hakutulia katikati, lakini pia hata uhai wa eneo la fezi ya mwisho one third ya uwanja haukuwepo kwa sababu kulikuwa hakuna kiungo mnyumbulifu kama mtu kama Khalid Aucho wa kuweza kufanya linkage. Kwa hiyo kifupi wamezidiwa pakubwa, na ukiwaangalia hawa jamaa wamekuja na game approach nzuri sana ya away. Ukiwaangalia, angalia walivyopata goli, walitulia, walikuwa na zero pressure, walikuwa hana pressure regardless atmosphere ya uwanja ilikuwa inawalipa Yanga, mashabiki full house zaidi ya 60,000 wamejaa uwanjani. Kwa hiyo wao wakawa wanajua kabisa tumekuja away hapa, sio nyumbani, tucheze kikubwa. Kwa hiyo wakawa wakishika mpira wanafanya zile short passes. Mpira, hizo ni mbinu za kupoteza muda. Wakiangushwa wanakaa dakika 2 dakika 3 wanapoteza muda. Ndio mechi za kikubwa zinachezwa hivyo. Unaona hata kuanzisha mashambulizi walikuwa hawana pressure yote, wanaanzisha. Na Yanga walivyo equalize, walivyosababisha uone sasa watu ambao wana game plan wakaona wame equalize hao jamaa, huenda wanaweza kutuongeza goli nasi tufunguke. Wamefanya touching tatu tu kutoka kwenye eneo la katikati kwenda kufunga goli la pili ambalo limekuwa mwiba kwa Yanga Africa siku ya leo.
Amare Media, ulimwengu wa burudani.